Goma linaanzia nyumbani kwa Susan. Susan anashuka kutoka chumbani, amejipara, kajiandaa zake kutoka. Anashangaa kumwona rafiki yake Rose na maua maua kuashiria supplies yamemwagwa chini. Vipi, kuna nini Rose? Sogea. Rose anaonekana mwenye bashasha. Hapa ngoja niweke nukta kidogo. Susan ana mpenzi wake anaitwa Andri, ni Mnigeria pia, lakini yupo zake UK anajitafuta. Basi Rose anageuza tablet. What? Kumbe ni Andri. Andri anasema nakupenda sana Susan, pendo letu halina mipaka, hata umbali si kitu Susan. Hakika umenishika kidinindi, nimekuchora kwenye kuta za moyo wangu. Susan, would you marry me? Susan kwa furaha na pashawa la moyo, mkoba unamwanguka. Yes, yes, yes. Nilingojea hatua hii kwa hamu Andri. Rose kwa niaba ya Andri anamvisha pete ya uchumba Susan. Andri, utaniliza. Nakupenda sana Andri wangu, wewe ni mwanaume wa pekee sana. Basi wanaagana, tuyaache ya Susan na Andri. Goma linatupeleka mpaka kwa Devi na Keti. Hawa ni wachumba ambao hivi sasa mahusiano yao yanapitia changamoto kubwa. Sio usiku, sio asubuhi, sio mchana, muda wote kukuruka kara ndani. Kisa Devi alifukuzwa kazi na hajabahatika tena kupata kazi kwa muda sasa. Jambo hili Keti linamchosha kwelikweli. Anaona ni msalaba mkubwa kumhudumia mwanaume asiye na kazi. Hivi wewe ni mwanaume gani eh? Unaridhika kuniona mimi mwanamke wako nanyanyua makalio yangu asubuhi asubuhi kila siku kwenda kupambania kombe, wewe kazi yako ni kukaa mezani kula, hauoni aibu? Basi hamka hata mapema, nifulie nguo, osha vyombo, nipikie chai eh? Si kazi hauna? Sijapata kuona mwanaume mvivu Nigeria nzima hii, wewe ndio wa kwanza. Ha, kwa hiyo hizi drama zote humu ndani ni kwa sababu ya mimi kukosa kazi? Mimi nimependa kukosa kazi au huwa uoni ninavyohangaika kutafuta kazi Keti? Mara hii umesahau kipindi nina kazi, bili zote humu ndani zilinihusu. Sitaki kujua, mwanaume suruali wewe usiyekuwa na maana humu ndani. Mwamba Devi kapigwa matukio, kafanyiwa visa, Keti anamchiti hadharani, Devi kavumilia. Sasa maji ya shingo, mwamba anakubali kweli, nguvu za kiume ni pesa. Siku moja yupo zake mtaani kwenye harakati za kutafuta kazi, amebebelea mbaasha wa CV zake. Kufika getini kwa Susan, anaona kibango, tunahitaji dereva kwa haraka. Mwanaume Devi bila kuchelewa anazama ndani kusikilizia mchongo. Susan amenunuliwa gari na mpenzi wake Andri, ambaye tumuite mchumba sasa, maana kamvisha pete hivi majuzi tu, lakini hajui kuendesha, hivyo anahitaji dereva. Basi Devi anagonga mlango, Susan kufungua ni mwamba Devi. Mwamba ni kidali fulani hivi, blazameni kinoma. Karibu. Nimeona tangazo la kazi getini, nipo hapa kuomba kazi madam, lakini tuna nafasi moja tu na tunahitaji dereva. Ndiyo, najua mimi ni dereva madam. Lakini haufananii kuwa kwa ulivyo mtanashati blazameni, sina mshahara huo wa kukupa madam. No, nipo tayari kwa chochote utakachonilipa madam. Nahitaji kazi hii zaidi ya unavyofikiri. Susan anamtazama Devi mara mbili mbili. Basi andika namba zako hapa. Msemo wa Doto Magari, ukihitajika utaitwa. Mwamba akatoka kufika kwake, ana furaha kupita maelezo, maana anaona dalili zote za mchongo kutiki. Keti kwa dharau anapita, anamshangaa huyu vipi kadata nini? Kuwa jobless kumemvuruga eh? Majira ya usiku hivi Devi anapokea simu kutoka kwa Susan. Devi, kesho asubuhi njoo uanze kazi, kuna sehemu nataka unipeleke. Asubuhi na mapema mwamba Devi kajiandaa fureshi, kidudu mtu Keti anaamka. Devi, toka jana anaona una furaha mwenzangu, vipi umepata kazi nini? Devi akataka kumpiga mikausho, lakini anaona isiwe tabu. Ndiyo, nimepata kazi. Oyo, Kampuni gani? Sio kampuni, nimepata kwa mtu. Mtu kazi gani? Dereva. Mwanamke mwanaume? Mwanamke. No, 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 Devi, no. Hivi kweli uko bize unajiandaa kazi yenyewe udereva? Hapana, sipo tayari ufanye kazi hiyo. Ananyanyuka keti na kwenda kufunga mlango, ufunguo anautia kwenye maziwa. Na muda huo Devi aliambiwa na Susan awai, si ndio kuharibiana michongo huku? Huyu jini kisirani vipi? Devi anafika kwa Susan amechelewa. Yaani siku ya kwanza tu unachelewa kazini kiasi hiki? Madam, nisamee, nitajitahidi kuwahi na haiwezi kujirudia. Basi mwamba anaanza kazi rasmi kwa Susan kama personal driver. Kwa sababu ya msoto aliyopitia na manyanyaso ya demu wake, Devi anaonyesha ukarimu wa hali ya juu kwa bosi wake, nje ya kuwa ni dereva mzuri. Ikatokea Madam Susan ameshikwa na homa ya ghafla na anaishi peke yake tu, pengine na rafiki yake Rosie ambaye si mara zote anakuwa naye karibu. Mtu wake wa karibu hivi sasa ni Bwana Devi, ndiyo pekee anaweza kumpatia msaada wa haraka. Basi anamtumia ujumbe, naumwa sana, yaani natetemeka tu, njoo unisaidie kunichukulia dawa pharmacy. Mwamba Devi anafanya zaidi ya alivyoagizwa, akaandaa mpaka chakula na kumlisha bosi wake japo apate nguvu mgonjwa. Ukarimu wa namna gani huu? Mgonjwa anajitahidi kula, lakini si unajua ugonjwa tena, anarudisha chenchi mzee. Mwamba Devi bado akaona sio tabu, anampeleka washroom kumsafisha, baadaye anamrejesha, anampumzisha. Mwamba anajali hatari. Susan kuamka usiku, kumbe Devi alipaki basi hapo hapo. Mbona ulale chini Devi? Panda ulale kitandani. No, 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 nimepitiwa, acha niende nyumbani. Hapana Devi, nakuhimiza, muda umekwenda sana, panda ulale, usiogope. Mwamba analala bwana. Kuna kucha, mgonjwa akapata nguvu, basi na yeye anapambana kuandaa chai. Devi kuamka anakaribishwa chai safi kabisa, yaani kuna ka feeling fulani hivi unajiona kama tayari ni baba mwenye nyumba. Basi anakaribia mezani, mwamba anafinya diko, stori za hapa na pale, kufahamiana zaidi pia hivyo yani. Sasa mapenzi ya mbali unajua tabu sana. Susan kinachomsumbua upweke. Kingine mara kadhaa amekuwa akimpigia video call Andri hampati, na akipatikana sababu zinakuwa nyingi, vikao visivyoisha, sababu chungu mzima. Hasa hii inamtafuna Susan. Anakuwa anahisi mwamba lazima anamchiti, maana miaka 5 sasa, kweli dume la nyani limekaa kizembe tu huko UK. Basi siku hiyo ana mizuka ya kuongea na Andri, kila akimcheki hampati, akachukia sana binti wa watu. Kupoza hasira usiku usiku anampigia Devi ampeleke viwanja akagonge mbili tatu, akili ikae sawa. Basi wamekwenda kurudi, madam hajiwezi tila lila. Devi anafanya kumzoazoa tu, pombe isivyokuwa na adabu, sangapi isigongwe mipinduko mipinduko mipinduko. Kuna kucha Susan anajizoazoa kwa bedi, mara anasikia nje geti kama linafunguliwa hivi, kuchungulia Andri, mama mbio mbio anakwenda chumbani, anamkurupua Devi, amka amka, anamficha sehemu, alafu anashusha pumzi binti, anajikoki na kwenda kumpokea Andri. Sasa surprise, wow baby, karibu karibu baby, mbona haujatoa taarifa kama unakuja? Nilitaka nikusurprise mpenzi wangu Susan. Susan anafanya kujichangamsha tu, lakini akili yake haipo kabisa. Linachezwa picha la kijambazi, Andri anapelekwa upstairs, Devi anachomolewa na kutolewa nje. Binti anashusha pumzi. Hatari. Basi mgeni anapumzika. Kesho yake kumekucha, wameketi, ndiposa Andri anamwambia Susan, umekuwa ukililia ndoa sana sana Susan, nimekuja kukuoa na naomba iwe wiki ijayo, maana sina muda mwingi hapa. Susan anashtuka, mbona kama haraka baby? Unajua mimi nilikwambia natamani harusi yetu tufanye sherehe kubwa. Baby, kikubwa ndoa, hayo mengine ni show off tu. Tutafunga ndoa ya kisheria, haina mambo mengi, maana muda sio rafiki Susan. Susan anaitikia tu, lakini mawazo yake yako mbali kabisa. Anamuwaza Devi, itakuwaje? Ni kama anahisia naye tayari. Akaona isiwe tabu, ni kukaza roho tu. Anamuita Devi na kumwambia kuwa hali Ilivyo sasa na tayari wanamezeana mate. Sasa hivi ni vyema uache kazi, chukua cheki hii, katoe pesa hiyo, itakusaidia wakati unajitafuta tena. We Devi, kumbe penzi la madam linamvuruga. Kwa hiyo unanifukuza kwenye maisha yako kwa hongo? Nani kakwambia anahitaji pesa? Mimi nakuhitaji wewe Susan. Kwa hasira anachanachana ile cheki na kuitupa. Hakika ubinafsi umeniponza. Nilijua una mchumba, lakini bado nimeanguka kukupenda. Huu ni msalaba wangu. Bye Susan, bye. Devi anaamka na kuondoka. Asa Devi kuondoka, Susan anaumia. Ni kama anahisia na Devi kuliko ambavyo anahisia na Andri mchumba wake aliyemisi kwa muda mrefu. Yeye mwenyewe haelewi inakuwaje, hata kufanya naye mapenzi hapati mizuka hiyo kabisa. Ikabidi amweleze rafiki yake Rosie juu ya hisia zake, na hisi sipo tena kwenye mapenzi na Andri. Moyo wangu Devi ameupokonya, naona kabisa hata maamuzi ya kufunga ndoa na Andri inanitisha sana, nifanyeje? Rosie anamwambia umri unakwenda Susan, una miaka 28 sasa, fursa ndo hii ya kuolewa rafiki yangu. Hebu chagua gauni hapa ya ndoa, achana na mawazo mengine mengine. Mawazo ya Susan yamepaa, haelewi cha kufanya. Anamuuliza Andri, kwa hiyo visa yangu ipo tayari mpenzi? Visa? Visa gani eh? He, kwani bebi, mpango baada ya ndoa upoje? Mpango huko hivi, tunafunga ndoa alafu na kuacha. Mimi narudi zangu UK, naandaa mazingira zeni utafuata baby. He, unakisikia unachongea Andri? Yaani kwa nini unakuwa binafsi hivi? Unajua niliyoyapitia miaka 5 ukiwa UK, tena unataka unifungishe ndoa alafu uniache? Hapana, siwezi. Na msimamo wangu kuanzia hivi sasa nafunga ndoa nikiwa na visa mkononi. Andri anapagawa. Wamelala kuna kucha. Andri ameingia bafuni, simu kasahau kitandani. Susan kupekua pekua simu ya Andri, si ndio anakutana na picha za Andri akiwa kwenye mavazi ya ndoa, na kuna picha nyingine yupo na mkewe huyo mzungu na watoto wawili. Do, moyo wa mtu kichaka! Kumbe Andri ameoa na ana watoto wawili. Imekuwa bahati kwa Susan, anaona hii ndiyo nafasi ya kumrejesha nimpendaye Devi. Andri anawashua moto na kufukuzwa ndani. Basi ameyakoroga sharti ayanywe. Andri limempata jambo. Susan na Devi wanarejea penzini, na huu ndio unakuwa mwisho wa hili goma liite Love from a Distance, bonge moja la drama. Nikukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps usisahau kusubscribe. Ni msimuliaji wako Augusto Tabib. Bye bye.